Leo ni mara ya pili katika kusali hapa Tabata nimemkomunisha mtu ambaye amejaribu kuondoka na Ekaristi bila kuitumia. Mara ya kwanza niliadhimisha ndoa hapa Tabata, akachopoka mtu akaenda hivi mpaka kule, nikasema aletwe, akarudishwa na Ekaristi mkononi. Leo nimemkomunisha kijana akaambaa na ile Ekaristi mpaka pale karibu na taa ya pili ile. Sasa niombe kwamba watu wa Tabata muwe makini. Ekaristi ndugu zangu sio jambo la kuchezea. Wanaokuja kukomunika wakomunike kwa nia safi, wakomunike kwa uelewa, wakomunike kwa heshima, wakomunike wakiwa na nia safi na mioyo safi. Niwaombe mapadri mtakao komunisha muwe makini, muwe makini hivyo kwamba wale mnaowakomunisha wasitoroke na Ekaristi. Na yeyote yule anayemsaidia padri kukomunisha awe makini pia. Natangulia kuwashukuru nikiamini kwamba hayo ninayowaambia mtayafanyia kazi.